Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii dunia inazidi kuwa na mambo.
Mambo ni ya moto.
Eh?
Mambo ni ya moto sana.
Hii dunia inazidi kuwa na mambo.
Nakwambia mambo ni mengi, muda ni mchache.
E bwana, kuondoka siku mbili tu kurudi nakuta Ruby tayari yuko na Moze.
Katika kitu ambacho kiliweza kunisurprise mwenyewe nikashangaa ni hilo swala la Ruby pamoja na Moze Iyobo.
Lakini hapa kuna visasi hapa eti.
Yaani hapo nasema kwamba ni ile kwamba ni sawa na hadi ile issue ya Ibra, nani Fahyma kwenda kule Konde Gang, nilianza kuamini ni ya ukweli kwa sababu kabla hajaja kuielezea, kwa sababu hii issue ya kina Ruby na Moze imetangulia. Kwa hiyo baada ya kuona Moze Iyobo na Ruby wapo wote asiki mahusiano, nikaamini itakuwa kweli na Fahyma atakuwa si ndio maana anapost na Ibra, itakuwa ni kweli. Lakini baada ya kipindi nafikiria itakuwa ni kweli, huyu naye akaja kusema kwamba sio kweli.
Fahyma.
Fahyma akasema kwamba acheni kutumia picha zangu. Umeona? Kitu ambacho kilikuja kinishangaza kiukweli, akasema he, alafu Moze anakuambia wana miaka miwili. Sasa hawa watu hawa wana miaka miwili kwenye mahusiano.
Wana miaka?
Inaonekana tu yani Ruby pamoja na Moze Iyobo.
Nani nani?
Kwa hiyo unaweza kusema inaonekana tu walipoachana tu huyu hapa kabidi amchukue.
We kumbe Moze alikiri?
Ya akili. Yaani mbona hadi kila kitu yani maana hao ni wapenzi. Yaani hao ni wapenzi kabisa na jana pia alikuwa niona Moze alikuwa Wasafi pale kwenye usiku ule nini ni ile Live Davis.
Labda.
Yeye alikuwa anaongea wapenzi, yani wao ni wapenzi kabisa.
Sasa nilipitwa bana hii.
Miaka miwili.
Nilikuwa busy na mambo ya kiserikali, kumbe kuna mambo huko yametokea hivyo.
Ni hatari sasa. Kwa hiyo maana yake hapa anafanya
Mimi nilikuwa nadhania ni scandal tu bado.
ni official kabisa kwa sababu hata kwenye part yake ile nani ile video zile useme zile video za kama za Wasafi zile nini, alikuwa ameandaa shughuli yote ilikuwa ni mdada huyu amemtengenezea nini chumbani pale, mambo yalikuwa ni burudani. Na mtoto yupo pale Ruby ni mpenzi kabisa, yani sio hata scandal wala nini, ni mpenzi wangu. Yaani hizo sio hata kiki wala nini, hawa ni wapenzi kwa sasa, ni official kwa sababu no matter hata nani mwanadada AUNTEZEKIEL baada ye mwenyewe Ruby ndo alikuja akampost kwa sababu juzi ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa jamaa Densa wa Diamond Platnumz Moze Iyobo, akamwambia kwamba heri ya kuzaliwa baba Kuki, nakupenda sana na najua kabisa unajua hilo kwamba nakupenda sana.
Nani aliyefichua?
Watu kaanzia hapa sema itakuwa ni kiki nini? Mbona tueleweelewi? Baadaye tukaona AUNTEZEKIEL naye karusha kijembe akasema kwamba wewe ulikuwa wapi jamani muda wote wewe jamani, ulikaa kimya muda wote, ulikuwa unaogopa nini sasa? Kwa unajua zile kwa watu, hey, jamani kumekucha, kumekucha, napenda haya mambo.
AUNTEZEKIEL alifurahi kuanikana.
Kukuweka wazi kwamba sasa ni muda wa kuwapeleka watu mjini. Ulikuwa wapi muda wote huo? Unajua zile akasema kwamba haya mambo nayapenda. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hey, kumbe ni kweli. Sasa ikabidi waanze kutafutwa sasa. Huyu hapa Ruby anatafutwa, Moze Iyobo anatafutwa.
Ruby baada ya kutafutwa akasema hivi, tumsikilize hapa.
Lolote linaweza kutokea, kwani Moses ni mwanaume yule, alafu game moja Mkristo na mimi Mkristo, kwani kuna ubaya gani? Mimi naona ni sawa. Kwa sababu Moses ni binadamu, ni mwanaume, ana hisia, amekamilika, anajua kuzalisha, shida iko wapi?
Lakini inasemekana kwamba anti naye amekupiga wewe kijembe.
Wewe nawe. Katika mashamba yote ya kupigana kijembe, hicho nacho ni kijembe. Kiufupi na wakaangia mbuyu mwenye meno atafuli. Anakaribisha ulingoni.
Sawa, jana birthday mlisherehekea wapi ya Moze?
Tulisherehekea chumbani.
Mambo ni mazito sana.
Unisikiaje hiyo?
Kwamba
Mlisherehekea wapi?
kama tulisherehekea chumbani. Chumbani. Kwa hiyo hawa si watu wa kuuliza, ni wapenzi. Ni wapenzi na mshikaji akasha confirm wana mahusiano sasa hivi ni almost miaka miwili. Kwa hiyo sisi tunabaki tu kutazama ni visasi. Kwa sababu unajua ile kubadilishana. Wewe huyu wewe nenda huku mimi nakuja huku. Unajua zile. Sasa hapo sijui ni nini jamani, mapenzi haya hapo si ndo hapo yani kukomoana kwamba tumuumize.
Watakuwa wanapendana kweli au ndo wanafanya kukomoa?
Maanake ila wanachokifanya kama itafikia point kule wakadumu wakawa na mahusiano marefu, tunategemea Moze Iyobo na wale watoto wa Kusa nini, ni familia kubwa sana kwa sababu wale watoto wote watakuwa ni ndugu. Watoto wa Kusa, watoto wa yule Nono, kwa sababu Antezeki hapo atakuwa tu ni mdogo wangu hivyo hivyo tu.
Wataitanaje hapo?
Jamani Tanzania hii ina mambo mengi. Sababu AUNTEZEKIEL kamzalia Moze Iyobo, alafu Ruby kamzalia Kusa, tena AUNTEZEKIEL kamzalia Kusa, tunategemea tena Ruby naye amzalie Moze Iyobo.
Moze Iyobo.
Kwa tutegemee pale watoto ye shule, yani wakikutana hivi ni kikosi, huyu mtoto ana nani, mtoto ndugu wote wale watoto wa mastaa.
Watoto wenyewe wanakuja kuhoji bwana.
Mambo moto.
Mama ilikuwaje mkabadilishana?
Kwa nini ilikuwaje yani? Unajua zile ni baadaye unaweza kuona kama asili ni kawaida kwa sababu watoto ni wadogo.
Ulimwengu wenu ulikuwa kipumbavu kwa nini?
Unajua mtoto asili unaweza kuchukua tu ni kawaida kwamba sisi mastaa nini, lakini baadaye sasa kwa nini mama ilikuwaje? Yaani huyo ni Kuki ambaye ni mkubwa anauliza mama, wewe ulikuwa kule kwa baba. Baadaye inasemekana pia baba yule mdogo wangu yule ambaye si mtoto wa nani.
Lakini mama ukiwa mkaksi hawezi kukuuliza maswali ya kipumbavu kama hayo.
Lazima mzazi, watoto pia waanze kuona vitu vya ajabu ajabu. Sema ni mama kwa mlibadilishana ilikuwaje kwanza hapa? Kwa hiyo jikuta mzazi unakuwa na wakati mgumu sana unaanza kujielezea.
Huyu hapa anasema kwamba raha ya kuweka bando ndo hii sasa, sio bando nitumie kufungua matangazo ya waganga. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba siku hizi ubaya unalipwa kwa ubaya.
Alafu siku hizi mtu anaamua, mtu anafanya makusudi yani, unajua zile mtu anafanya makusudi kabisa, anaamua kukuharibia. La sana.
Huyu hapa anasema kwamba haswa mla cha mwenzie na chake uliwa, kwa sababu kwamba hapo umenena ise. Huyu mwingine anasema kwamba kwani kaibiwa bwana, si alimwacha mwenyewe, ubaya upo wapi?
Kwa hapo na AUNTEZEKIEL inaonekana ndo alileta kulingana nilivyokuwa nasikiliza Mose Iyobo. Kwanza Mose Iyobo ndo anadai kwamba alitongozwa na AUNTEZEKIEL, wakawa wamekubaliana hivyo vitu kama vile, wakawa kwenye mahusiano.
Mzee bwana anasema hivyo.
Walitongoza, yeye ndo alimtongoza. Walikutana South Africa kipindi hicho, wameenda kwenye MTV Base, walikuwa na show kule wameitwa Wasafi. Kipindi hicho Diamond yupo na Wema Sepetu. Alafu naye Wema Sepetu akawa amemchukua rafiki yake, shoga yake ambaye ni AUNTEZEKIEL.
Sawa.
Wakafika kule wakaanza kupiga piga story mbili tatu nini. Akasema jamani mchumba mchumba. Wakarudi Bongo. Waliporudi Bongo hapo hawajatongozana. Waliporudi Tanzania, Mose Iyobo akakaa kama vile alikaa vile kama wiki moja hawajaonana. Baadaye wakaja wakakutana na AUNTEZEKIEL wakabadilishana namba hiyo siku. Wakabadilishana namba ndio hiyo siku ya kwenda wakakutana kimwili. Hiyo siku wakabadilishana namba, siku inakuwaje sasa, wakakutana kimwili ndani ya wiki kama moja hivyo
Kwa yani hamna kutongozana wala nini.
na aliyekuwa anasumbua mwenzake alikuwa ni AUNTEZEKIEL, ndio alikuja alimwanza akamwambia bana mimi bana akajiongeza mshikaji asema kwamba okay.
Mwanamke funguka. Mwanamke ndio hivyo, wanawake wanatakiwa wafunguke. Wawe huru, wawe wazi.
Waongee. Kwa sababu huenda alikuwa anaambiwa, labda alikuwa anaambiwa na Wema Sepetu, yani kali yule dance utakuta safiri mno kuendaga China wapi. Kwa hiyo wewe kwa naye tu yani toka tu shogangu chukua huyo tu. Wakajikuta
Yaani sio nakupeleka kama shogangu, wewe unatakiwa uende kama muhusika.
wewe unaenda unakwenda show imeisha, mimi naenda na Chibu chumbani na unaenda na Moze wako chumbani. Sema ila kweli eti wewe usiogope yani. Kwa hiyo akakuta akamwanza mshikaji akawa amekubali naye akasema ndani ya wiki mbili hivi akambebesha mimba ambayo ni ya Kuki. Kwa mahusiano muda mfupi sana yani wakajikuta wamebarikiwa kupata mimba ikafikia mpaka hatua mtoto, vitu kama vile, lakini ndio mwisho wa siku walikuja wakaachana.
Chap chap yani.
Umeona? Kwa hiyo tena wamebadilishana, sasa hivi maisha yanaendelea kama kawaida. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Watanga tujuane hapa jamani. Team RUBY watoto wa Kisambaa. Anasema kwamba hetiogoha nyau wala kui. Hiki ni Kisambaa.
Kwamba hatuogopi nyau wala nini.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.